Asante sana, tunazungumza na baadhi ya wabunge.
Sijajua kwa sababu najua kila chama kina maamuzi yake kutokana na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo hakijapendekeza. Chama changu kingependekeza then ningepiga kura kwenye chama changu, hiyo hakuna doubt. Yeah.
Naam, kuna maswali mengi kuhusiana na wanawake kujitokeza wachache, Mheshimiwa Tulia peke yake akionekana kutikisa.
Yeah, lakini nimeambiwa wamejitokeza wawili, yuko Mheshimiwa Tulia na nimemwona kwenye gazeti wa ADC. Kwa nadhani wamejitokeza wawili. Lakini vile vile ni reflection ama ni inaonyesha jinsi hali halisi ilivyo kwa ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya siasa na kuonyesha namna gani bado tuna kazi ya kupiga hatua kubwa na kuwatia moyo wanawake ambao wanajitokeza kwenye nafasi za kisiasa. Kwa sababu kuna stress nyingi sana za ushiriki wa wanawake kwenye hizi siasa. Ndani ya vyama, nje ya vyama, kuna mitihani na mikingamo mingi sana. Kwa sasa kujitokeza huku nadhani katika 9 wanawake ni wawili, inatoa picha ya namna gani viongozi wenye dhamana ya kuweza kulisukuma hili wana wajibu mkubwa wa kulisukuma hili na kutengeneza mazingira yaliyo rafiki.
Tushukuru Mungu uchaguzi uende vizuri, tumpate spika aliye bora. Taenda kuangalia uwezo wa mtu, CV ya mtu, experience yake, and then tufanye uchaguzi ulio bora, sio kufanya uchaguzi tu kwa mazoea. Kwa hiyo mimi nitahitaji spika ambaye akikaa pale kweli najua huyu anaweza akaliongoza bunge, lakini sio tu kuchagua mradi nachagua. Kwa hiyo kati ya vile vilivyopo ndo tutakichagua kilicho bora kati ya hao waliopo, kwa sababu tunaamini wapo wengine bora zaidi hawajaja kugombea. Kwa kati ya wale waliochukua fomu aliye bora ndio sisi tutaenda kumpigia kura.
Spika ambaye atatuendeshea bunge na kuheshimisha bunge, lakini vile vile atakayeendana na kasi ya serikali ya awamu ya sita. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Kwa hiyo tunamhitaji spika naye aupige mwingi ili mihimili hii ikifanya kazi kwa pamoja na wote, kwa sababu ni wamama pale juu, tunaamini Tanzania itakwenda vizuri sana. Mi kura yangu ni ya wazi, ni ya Tulia. Dkt. Tulia ana uwezo zaidi ya uspika. Ni kiongozi mzuri sana. Kwa hiyo tunamtarajia atatuvusha. Ni kiongozi ambaye kwanza hekima yake, uweledi wa kazi, lakini vile vile nidhamu ya kazi, kuheshimu. Tulimsikia speech yake siku ambayo mkeka huu wa mwisho tulipoteuliwa, tulipokuwa tukiapishwa pale Ikulu, tulimsikia ile speech. Ile speech tu ili display kwamba huyu ndiye. Kwa hiyo haya yanayoendelea anayastahili.
Spika ambaye anakuja, historia yako ni ipi unatamani iwe?
Mimi niseme kwamba yeye kama kiongozi wa muhimili asimame vyema kwenye kuhakikisha kutekeleza yale majukumu ambayo yamewekwa kwa ajili ya muhimili. Ni pamoja na kuisimamia serikali, kuishauri, lakini pia kutoa ushauri ambao unaleta maslahi mapana kwa Watanzania, lakini kwa watu ambao wanatupigia kura. Sisi kama bunge wakati mwingine tunapokuwa hatujaweza kuishauri vizuri serikali, manake pia hatuwatendei haki wale watu ambao wametuleta hapa bungeni. Mimi niseme huyo ndio spika ambaye namtarajia kuona, ambaye ataishauri serikali, ataisimamia vilivyo kwa maslahi mapana ya nchi na Watanzania kwa ujumla, especially wale ambao ni wanyonge.